Kwa muda mrefu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na voice note ambazo zilikuwa zinasambaa.
Kwanza kabisa mimi ni mama wa watoto wawili na kuna siku ambayo watoto wangu watakuwa watayasikia haya yote, kwa sababu sasa hivi kuna, sio kama zamani, sasa hivi kuna mitandao ambayo vitu havifutiki, na pia nina familia ambayo inanitegemea na watoto wa ndugu zangu ambao ninawasomesha, at the same time na watu ambao wananisupport. So you can, wanasema jibu la mjinga ni kukaa kimya, but then kama a brand, when you're protecting yourself, when you're protecting what you believe in, you have to sometimes useme your side of the story ili watu waelewe na watu ambao wanakusupport waendelee kusupport. Yeah, kwa sababu sometimes kukaa kimya kunasaidia, lakini pia kuongea kunarahisisha mambo. Yeah.
Sawa, baada ya kuzungumzia ile swala, mwitikio kwa mashabiki zako pamoja na watu wanaokufuatilia ukoje? Nini ambacho umekipokea baada ya kuzungumza kwamba ile issue ilikuwa ni kweli na hivi na hivi? Nini ambacho kimepata kutoka kwenye mitandao?
Nimepokea kwanza, kuna ambao wamenionea huruma sana sana.